Sneakers, kiatu kinachopendwa sana, ila bei yake si ndogo. Ila kuna Mkenya mmoja anayetaka kusaidia. Kabla Dennis Chege atuonyeshe anavyovibadilisha viatu vikuukuu kuwa biashara kuu kwake, wacha tuone sifa ya hiki kiatu cha sneaker ni ipi?
What people don't understand is that sneakers are not just practical.
Wasichokifahamu watu ni kwamba sneakers si kiatu tu, ni utamaduni.
Sneakers are culture.
Ila utamaduni wa sneaker ni gani? Na ni kwa nini sneaker za Dennis ni kivutio cha wengi mno?
Sneakers are popular because, number one, everyone wants to be a part of something.
Sneakers ni maarufu kwa sababu kila mtu anataka kuwa sehemu ya kitu.
And the sneaker world has really popped.
Sneaker ni nzuri kwa sababu kwanza inatupa muonekano mzuri, pili ni kwa jinsi zinavyotufanya tujihisi.
Number one, in the look they give us, and number two, in how they make us feel.
Napovaa sneaker jihisi vizuri, nahisi nimevaa vizuri, napendeza.
Like when I'm walking with a sneaker, I feel cool, I feel nice, I feel like I'm well dressed.
Nafikiri ndio maana ni maarufu.
I think that's why they're popular. I major with customizing shoes.
Nimejikita katika kutengeneza viatu maalum.
The acetone removes the protective layer on the shoe.
Acetone inaondoa ile sehemu inayokilinda kiatu.
So once we've done the removal of the protective layer, we do a sketch up of the art.
Kwa hiyo tunapoondoa hiyo sehemu, nachora mchoro, na kama hakuna mchoro unaohitajika tunapaka rangi kwa mkono tu, ama kubadilisha rangi ya kiatu au kukipa muonekano mpya.
If there is no sketch needed, we just do hand art to either change the color of the shoe or give it a new expression.
Mwaka wa 2022 soko la sneaker duniani lilikadiriwa kuwa dola bilioni 72.2. Kuna viatu ghali vya sneakers na bei rahisi vinavyotengenezwa katika masoko ya dunia. Kipi kilichomsukuma Dennis kujitosa katika biashara ya sneakers?
I got into customization of sneakers out of curiosity. In university, I noticed a lot of people are trying to rock sneakers, and most of the sneakers they are rocking look the same.
Niliingia katika biashara hii kutokana na hamu ya kutaka kujua. Chuoni niliwaona wanafunzi wengi wakivaa sneakers na nyingi zilikuwa sawa, na hapo ndipo nilipojiuliza ni vipi naweza kuleta tofauti.
And that's when I was like, okay, if all the sneakers look the same, how could I make a difference?
Inakadiriwa kuwa kila mwaka watu hutupa viatu milioni 300. Mjini Nairobi tu kati ya tani 2,000 hadi 250,000 za takataka hutupwa kila siku.
Giving sneakers a new lease of life was part of my idea, mainly because, you see, sneakers are expensive and at times they may get tarnished, they may get a tear, and I'm like, why don't you bring this to me and I can give it an expression, a new expression of how maybe you would feel the shoe.
Kuzipatia sneakers maisha mapya ilikuwa sehemu ya wazo langu, kwa sababu sneakers ni ghali na wakati mwingine zinaweza kuchafuka, kukatika, na nikasema kwa nini usikilete kiatu kwangu na naweza kukifanya kipya, kukipa mwonekano mpya unapokivaa.
Ni kitu kipi cha kipekee anachokifanya Dennis?
This we follow in customizing a sneaker. So one, the shoe must be leather, and if not, it must be a material that supports the print that we have, because we're using leather acrylic.
Kiatu lazima kiwe ni ngozi, na kama si ngozi kiwe kinaweza kustahimili rangi yetu. Kwa hiyo kiatu chote kinastahili kubadilika na kuwa na rangi nyeusi, kwa sababu nataka kukifanya kiwe na rangi nyeusi na dhahabu.
So the whole shoe is supposed to change into black color, because I want to give it a black and gold theme, a golden type of splash. So now after the hard work is done, this is the finished product.
Kwa hiyo baada ya kazi ngumu, haya ndiyo matunda kama unavyoona.
As you can see, all done and cleaned up,
Kiko tayari na kisafi, kinang'ara na tayari kuvaliwa.
all glossed up and ready to wear.
Na hivi ndivyo Dennis anavyovirejesha viatu kuwa vipya tena. Wacha tusikie wanachokifikiria wateja kuhusiana na viatu hivi.
I prefer customized sneakers because they make you unique.
Nazipenda sneaker hizi kwa sababu ni za kipekee na zinasema kuhusu mtindo wako.
It's something that speaks your style.
Unavaa jinsi unavyotaka.
So however you want it, that's how you dress it.
Kwa hivyo zinasema kukihusu na si kitu cha kawaida kama cha kila mmoja.
Yeah, so it says something about you, not just common like everyone else.
Tukipambana na milima ya takataka, kupata mbinu bunifu za kuvitumia tena vitu ni muhimu mno.
Art here in Africa is not that valued, and I would really like to change that.
Sanaa Afrika haithaminiwi sana na ningependa kubadili hilo. Kwa hiyo ningependa kuwapa wasanii nafasi ambapo wangeweza kujieleza, kueleza chochote wanachokipenda.
So I would like to give artists a space where they can express themselves, express whatever they would like.
Hivyo ndivyo navyowapa watu nafasi ya kujieleza kupitia utengenezaji wangu wa sneakers ambayo ni sanaa.
That is how I'm giving people a space to express themselves through sneaker customization, which is art.